Good morning or good evening wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Guys, ni kubaya. Huyo OCS, mkisikiza tu vizuri OCS wakati huwa anaongea, accent yake ni ya Kijaluo but anajiita Kiplagat. Guys, tangu lini Mjaluo akapewa jina ya wanini Wakale? That's why tunasema hawa watu ni magaidi tupo. Then hawatumii majina yao real, ID zao si real. So kumaanisha waliregister majina ID na majina ya wenyewe. Kiplagat ni Mkalenjin. OCS accent ni ya Mjaluo. Then there is this Kibet. Mkisikiza tena accent ya Kibet vizuri, Kibet si Mkale. Kuna venye hao watu wanaharibia Wakale jina. Mimi sijui kulienda aje na Wakale. Guys, Mkale akiongea unasikianga tu accent unajua basi hiyo ni ya Mkale, ya Mkalenjin. But Kibet na OCS waliamua kufanya nini? Kufake majina. That's not their real name. Kuna ID za watu wanatumia. Of course mi najua huyu Kibet anatumia ID ya mtu. Kuna watu waliuawa wakatumia ID zao kufanya ujinga. Anyway, sasa saa hii wanapigia nani? Wanapigia OCS akuje, kama anajua ako genuine, mbona atoroke station? Then station yenyewe ameacha gaidi. Huyu gaidi anakaa bangi, anakaa sijui nini, yani anatumia dawa ya mihadarati. So gaidi mwenyewe eti ni msaidizi wa OCS. Tangu lini OCS akawa na msaidizi ambaye si ofisa? Mi hata sijui kunaenda aje. Jamaa mwenye anasema ni msaidizi ametumiwa message in case mtu akiniuliza mwambie si yuko. Kumaanisha alijua ni kubaya, that's why alitoroka mafichoni. Kama anajua ako genuine angekaa kwa ofisi wamkute pale. Then the funny thing na OCS anajua vizuri OCS nani Kibet ameshikwa. Angekuwa anapenda Kibet, ndio maana Freddy alikuwa anaambia Kibet, "Kibet wacha kutumika, unatumika vibaya, wachana kutumika." The guy hakuwahi sikia. Jamaa alishikwa akalala ndani, Kibet alishikwa akalala ndani. OCS hajai make any move ya kwenda kumtafuta ajue iko wapi. Wanamuuliza, "Umejua penye Kibet yuko?" Ati "Eh, nimejua, mbona ulimshika bila idhini yangu?" So kama umejua your colleague ameshikwa, what are you supposed to do? Si inafaa uende ujue shida ilikuwa wapi na mbona alishikwa, na kama kuna shida msolve, na kama ako na makosa face the law. Jamaa ametoroka, ameenda kujificha, yuko mafichoni. Then anaitwa, badala akuje anasema, "Let me pin the location." So I'm very sure hiyo location alikuwa anataka kupin, labda alikuwa ana prepare magaidi so that IPOA team na Senior Dave wakifika huko wapate kuna magaidi wafanye nini, wavamie. But thanks to God, team Senior Dave walifika right on time before aite hao magaidi wake. Juu hiyo tu ndio kitu najua. Then guys, hapo sasa I'm very sure wakati huyo IPOA officer atafuatilia hii kitu na atilie maanani na shetani asipite mbele. I'm very sure huyo OCS wakifinywa vizuri na Kibet watasema hiyo police station, mambo mengi kuhusu hiyo police station, watu ambao wameua, their real names, ID plus mambo mingi watu wanahitaji kujua. Kuna vitu mingi yenye watu hawajui na hata sijui itakuwaje. Then ukiangalia huyo OCS, guys, niliwaambia hiyo station kwanza, station ndio inafaa ichunguzwe sana, hata si OCS na Kibet. Juu ukiangalia station guys, wamekuwa wakienda station kwanza, walikuwa wanapata Kibet, kama si Kibet ni nani? OCS. Sasa leo hii wameenda station, badala wapatane na afisa mwingine, wanasema wamepata nani? Msaidizi wa OCS. Na msaidizi mwenyewe si eti anafanya kazi na serikali. Guys, sijui kama kuna kitu ina add hapo. Kama OCS hayuko basi angeachia nani? Askari. Then police station haina maaskari wengi. How come OCS anaenda leave? Kama watu wako na shida watakuja kushtaki wapi? Nani anaenda kusolve issues? Mtu mwenyewe mwenye ameacha msaidizi ni kama hata hajasoma, haelewi anything. What if watakuja watu wa report kuna mambo hivi na hivi, nani anafaa handle that issue? Then what if the police station is attacked, maybe wachome? Hakuna ulinzi kwa gate. Mimi sijaona ulinzi kwa gate, sijaona askari mwingine. Station yenyewe ukiingia station, kitu ya kwanza inafaa upatane nayo ni mlinzi kwa gate akiwa na uniform Na ako armed. Sijaona uniform, sijaona mlinzi yeyote. Yani station imekaa imetulia ni kama maji. In short, Kibet juu ameshikwa, station haina askari. Waliua Obanda, kukakuwa na upungufu wa maaskari. OCS ameenda leave, sasa wametafuta watchman. Wametafuta watchman. In short, wametafuta watchman. Yaani siku hizi police station inalindwa mpaka na kila mtu. Guys, huyu jamaa I'm very sure wakati anaenda kushikwa hivyo venye ameshikwa, sasa ndiye atasema ukweli, ndio tutajua hiyo station ilikuwa aje ikatengenezwa, ama serikali wanaijua na ilifika aje, maybe ikafika venye mambo iko. Juu watu wenyewe hawataki ukweli, hawataki kusema ukweli, wakifuatilia hivi hawataki kusema ukweli. Then the funny thing, mkiangalia huyo OCS, kuna tu venye I think kuna venye shetani anafanya kazi yake juu mmeona Senior Dave amepost channel saizi hataweza ku earn kwa channel, as in YouTube haitamlipa kwa sababu amekuwa akipost sijui anahitaji support, support, support. Guys, nyinyi mnaamini ati YouTube imekataa kulipa juu ya hiyo? Mi najua OCS amekuwa kwa ground wakitafutana na waganga na nini. Hiyo ni ujinga tu ya ushetani, ni ujinga ya wachawi. Wanajaribu kuroga, but I'm very sure wakiomba hiyo kitu haitafanyika. Juu I'm very sure hiyo channel ni kama ni kurogwa tu, ama ni mganga ameigeuza tu isome hivyo, but the channel haiwezi sema hivyo. Kuna kitu inaendelea. That's why nilikuwa nashinda nasema Senior Dave ikiwezekana achukue vifaa zake za kazi, aipeleke kwenye madhabahu, aitolee sadaka, aidedicate kwa Mungu na iombewe, aitolee dhabihu. Juu hiyo ndio vifaa zake za kazi zinampatia mapato. Hata kama ni 5K, aseme hii 5K naweka kwa bahasha, simu zangu hizi zina record, alafu na kamera, vitu zote anatumia, apeleke kwa madhabahu, ziombewe. Mtaona channel itakuwa sawa. Hawa watu kuna venye wamefanya OCS kutoroka station, anajua chenye kinaendelea vizuri. So kumaanisha hata kuna venye magaidi wametoroka. Unajua sahii Charles hayuko Kenya, Brava yuko Kenya. Hawa watu wakati walisikia Senior Dave anaenda huko wakatangulia. So ni wanadhani Dave ni mjinga atawaambia siku yenye wataenda. Mi najua Dave anawazubaisha tu. Itafika siku na wataenda. Na before waende, Kibet na OCS lazima wa face the music. Walianzisha game yenye wataweza. Fred alimuonya mapema, Fred aliwaonya mapema. Hawakuwahi sikia. So guys, wacha kaende venye kataenda. Tuamini kitu inaenda kuwa successful na Mungu asifanye nini, asimame, awatangulie. Juu sasa saa hii nani Fred alilia machozi, but at least you are very happy. Hata saa hizi Fred hana kazi mingi, kazi yake ni kusmile tu. Kazi yake ni kuweka tu ka point maybe penye anafaa kunini kucomment, unaona? Saizi hana story mingi. Guys, tunajua kuna urejesho, wacha tuzidi kuamini mambo makubwa yanaenda kutendeka. Thank you guys.